Maswala ya kuja nyumbani kwangu tena huna salamu baba. Mimi hicho ndo sikuelewi. Umekuja hapo hujasalimia, unaanza kunifokea, unanifokea. Mimi ni mtoto mdogo. Kwamba mimi sijielewi kichwani mwangu azimo. Azimo eti baba. Haya, huo mpaka gani ambao unausema wewe mpaka? Mipaka ya shamba yako wewe huijui. Alafu ni miaka mingi sijakuona, mimi nashangaa umekuja umetokea wapi? Haya, hiyo mipaka ipi? Mimi najua mipaka ya nyumba yangu ni hii na huku nyumba. Haya, wewe mipaka yako unaisema mipaka ipi baba? Sema tuone nikusikie.
Wewe labda hujajua kitu kimoja, sawa? Hiyo ndio maana kuna muda mnaona sisi watu wafupi tuna dharau, sisi watu wafupi adabu iko chini.
Na ni kweli unanipigisha kelele mimi?
Umenielewa? Wewe sikupigishi kelele, sawa? Wewe nitakufanya kitu kibaya ambacho kwenye maisha yako wewe hujawahi kukipitia. Wewe ni wazi kabisa kwamba wewe mpaka ule pale umezidisha. Sasa mimi nimekuja tu kirafiki, ni kwamba hivi kama kuna uwezekano rudisha hii nyumba nyuma, umeona? Otherwise niende kwa mjumbe kikafanyike chochote, kwa sababu naendelea kupata ghadhabu, naendelea kupata hasira.
We. Baba, sikiliza sasa nikwambie. Mimi ugomvi na wanaume sigombanagi nao. Kwa sababu nikigombana nawe nitakupiga nikuumize.
Wewe kuna namna moja ama mbili kwenye haya unaweza kuchagua, sawa? Unaweza kuchagua tuisogeze hii nyumba ili mimi mpaka wangu pale nifanye jambo, umenielewa? Vinginevyo nitaipeleka ili nani kwenye maana kubwa, umenielewa? Nitaipeleka kisheria na nitaipeleka kwenye ngazi za juu, umenielewa? Usike niwe kama muhubiri hapa.
Oh, nionyeshe sehemu ambayo twende, nionyeshe.
Wewe twende tukaone.
Twende.
Usinisukume basi mpaka unisukume.
Mwasema.
Wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja, umenielewa? Wewe usijifanye una akili, sawa? Usijifanye kabisa huna akili. Angalia. Eh? Umekuja kabisa kwenye mpaka wangu. La ungeishia hapa. Umenielewa? Lakini wewe ulichokifanya umeona mimi muda mrefu siwezi kufika huku.
Sasa ni mambo ya kuongea kibinadamu. Sasa si ndio hapa ndo naanza kuelewa kwamba kweli kumbe nilivuka mpaka. Sasa na wewe umekuja huna ustaarabu unanifokea.
Nije kistaarabu kivipi? Wewe mimi nije kistaarabu wakati eneo hili ni la kwangu mimi hapa. Eh? Hivi wewe mnataka kutuona sisi watu wafupi akili zetu labda ni ndogo, eh? Sisi ni wakorofi. Nyie hizi habari mnasema. Hebu angalia, eh? Wewe ulitakiwa kuishia hapa. Umeona vizuri? Ulitakiwa kuishia hapa ili uweze kufanyaje? Kuendelea kujenga, kama ni jengo lako litatanukia huko. Umeona? Lakini mimi ninachokitaka ni wewe uweze kurudisha hii nyumba yako iwe sawa na mpaka wangu. Umenielewa?
Aha, kwa hiyo unataka nirudishe baba.
Ndio. Ndio.
Sasa baba wewe mimi sikiliza, mimi nimeshaelewa nimevuka mpaka. Sawa?
Ndio.
Nimevuka mpaka ndio nimekuelewa. Kwa hapo jambo unataka kufanya, unataka kufanya nini? Haya, mimi kama mtu mzima sasa, ni mtu mzima kisheti, si mtu mzima nimejenga nyumba. Mimi sina hela.
Yeah?
Sina uwezo kwa kweli. Kama unaweza kunisaidia hela, nisaidie. Umesema unazo hela. Nisaidie hela mimi nifanye mchakato. Nichukue vijana wafanye kazi.
Wewe una akili? Wewe umejaa kweli mama, una akili kabisa kwenye akili yako uko timamu wewe? Eh? Swala hili ni la kwako, umeharibu wewe. Mimi leo nije kukupa 20,000 wewe una akili? Eh? Si unataka nikutie makofi wewe?
Na makofi tunaanza kupiga na tena na makofi baba.
Wewe nitakutia makofi mbwa wewe.
He. Sasa hiyo ni laana. Mimi huoni kwamba ni mtu mzima kuliko wewe.
Nani?
Unipige makofi mimi.
Na kufunga makofi sasa ujapokuwa wewe ni mtu mzima.
We. Na matusi juu. Baba, hata kama nimekosea. Wewe umesema hela unazo. Si unanisaidia kibinadamu? Mwe, umekuja umeniambia vizuri, nimekuelewa vizuri. Sasa sina uwezo.
Unajua hii ni laana kubwa. Hii ni laana. Sasa mimi nitakusaidia, sawa? Nitakupa elfu hizi 20.
20 baba.
Sijui umenielewa? Sasa lakini nataka hao watu ambao utawaleta wewe kuja kusogeza hii nyumba yangu, watakapomaliza ndio nitawapa pesa.
Naelewa.
Otherwise nothing.
Sawa baba, naenda kuita vijana, nawe kwa vijana.
Umenielewa?
Wewe ni mkarimu sana kumbe.
Toka bwana.
Ngoja ndio.
Ondoka zako bwana. Maana utanichanganya mimi, utanichafua kichwa, nikutie makofi bure sasa.
Baba. Nani? Mtogoto. Nimekumbuka jina lako lilikuwa linanipotea kidogo. Sasa baba, sijui kama umekula cha mchana.
Nimeshakula ndio maana unaona nashushia.
Mimi nataka nikupe dili. Kuna kazi ya kusogeza nyumba.
Hiyo ndo kazi yangu, I'm professional. Hiyo ndo kazi yangu.
Professional.
Imeisha hiyo.
Imeisha baba. Sasa Inabidi twende ukanisaidie, maana yule jamaa pale kaja niliongeza mpaka kidogo kidogo sana, niliongeza mpaka. Kwa hiyo sasa amenikomalia, anataka niondoe nyumba pale ikae kwenye mpaka wake. Kwa hiyo sasa mimi naona wewe unaweza ukanisaidia kwa haraka sana.
Sasa sijajua utanipa shilingi ngapi.
Kuna 10,000 pale.
10,000 ndogo, labda 5,000.
5,000? 5,000. Wewe una akili sana. 5,000 baba, sawa. Nitakupa 5,000. Hiyo ipo, twende baba.
Nimekwambia biashara ya ubuyu hailipi, tuanze kuuza Pemba, mimba nyingi sasa hivi. Mixer na mkaa ule mweusi ule. Sawa.
Sasa hizo Pemba sasa kule nyumbani kuna udongo.
Tunatoa udongo wapi kwenu kule panaitwa?
Singida kule.
Singida tunauleta Bongo.
Hiyo tutakuwa tunapiga hela.
We, hamjambo. Hamjambo.
Salama.
Nimewaingilia.
We, koma.
We.
We. Umetuingilia wapi? Wapi?
Maswala ya kutuambia umetuingilia.
Wewe.
Kwa hiyo yani Mgeuze Kiswahili bwana.
Hebu namuelewa huyo.
Umetuingilia.
Anatuingilia. Sema kitu kuja bwana.
Acheni tabia mbaya nyinyi vijana wa hovyo. Hey!
Watu wengine wanatafuta kupigwa. Mtu unakuja, "Oh, nimekuingilia au umeniingiliaje?"
Yaani nimewaingilia, nimeingilia mazungumzo yenu. Hey, hey.
Hapo una akili wewe.
Hey.
Hivi ulimaliza form 4 eh?
Nimeishia la pili haya kuhusu. Sasa baba, nataka niwape issue. Mchongo. Mchongo kweli? Kuna kazi ya chapuchapu hapo ya hela ya fasta iliyolala nje.
Mchongo gani ule?
Kuna kazi ya kusogeza nyumba. Kuna nyumba imeingia kwenye mpaka ya watu, kwa hiyo inabidi katolewe pale.
Subiri. Hiyo nyumba tairi zina pancha.
Pancha wapi? Ni nzima kabisa.
Oh.
Hiyo nyumba dereva ni nani? Dereva Mjaluo au Mkenya?
Mzee, usinichanganye na madereva, si nini. Twende tutajionea mwenyewe.
Kuna shilingi ngapi hapo? Mtonyo mjini hapo.
Hapo kuna 10,000 ya pasta.
Tuiache hiyo hela.
Haina kuachwa hiyo.
Sisi nilikuwa tunajiuliza.
Michongo yenyewe migumu na jua hili.
Mtaa gani? Mtaa gani?
Tunaongozana twende hapo chini.
Tunaenda.
Baba.
Haina kuchelewa au tukodi Uber.
Unakodi kwa 10,000 wewe utakufa njaa wewe.
Wewe unachopima wewe ni nini hapo? Eh? Wewe unapima nini hapo?
Mimi ni professional.
Ah, basi samahani. Samahani sana.
Kaka hapo. Na wewe huko, na mwingine huko.
Nisamehe bwana.
Sasa tunavyosukuma hatua moja nyuma, hatua moja mbele ndio itaenda.
Sawa.
Sababu hapa kuna matope.
Sawa. Sukuma.
Wewe.
Bosi.
Mimi siwezi kutoa 20,000 yangu.
Najua 20,000 la
Kwani nakupigana kubwa kwenye makofi.
Hebu bwana. Nasukuma nyumba bwana wewe hiyo, eh?
Tunasukuma baba, kwani leo ndio sasa
Hivi wewe unajua 20,000 ni ndogo?
Bwana wewe tu unatupigia kelele.
Sio kelele, tuwezi kwamba mimi nataka nijenge hapa. Eh?
Inaenda.
Bado kidogo naona, bado kidogo. Inakaribia.
Wewe kama ni dereva aliyoko huko ndani, kwa nini usimwambie change gear aweke kubwa? Sukuma nyumba, bodi kubwa, mwili kubwa lakini nyumba
Hapo hapo. Hapo hapo imeshafika, imeshafika. Ah, umejitahidi sana. Sana sana. Umejitahidi.
Hongera kijana.
Baba, sasa tumemalizana. Umeona nyumba imeshasogea. Nije nisikie fyako fyako nyako nyako. Wewe.
Anakuwa na lake.
Atakuwa na lake baba.
Usishiti basi, usishiti kwa sababu kama unaona unaniweza.
Hapo baba mwenye nyumba. Hizi nyumba huwa zina tabia za kurudi reverse. Tia kigingi. Hatujaweka kigingi, weka kigingi sirudi nyuma.
Nimekubali sana wewe una elimu. Kwa hiyo hapa nitaweka ili isirudi river.
Sije nyuma.
Hamna shida.
Safi. Nyumba nzito hii.
Moja.
Sasa jamani, hela zetu.
Wewe pesa nitakutumia, alafu utawapa hao. Sijui unanielewa?
Mimi naomba niondoke, mtanitafuta na nataka nikasukume shule.
Usije ukaniletea shule hapa. Umenielewa? Hiyo shule ufanya kazi ya shule na hapa ni tofauti.
Hizo ni kazi nyingine, ni kazi zangu kusukuma nyumba.
Anyway.
Ana madigrii.